Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu ndugu zangu kwenye kipindi chetu. Kama ilivyo ada, tuanze na kama tuna maswali yoyote yale kuhusu imani yetu katika maisha yetu. Karibuni swali, karibu mama. Na mama yake. Ni kweli hakuna mahali popote katika Injili tunaposikia kwamba alikutana na mama yake kwa faragha au kwa public, yani hadharani. Labda hilo naweza kusema tu kwa kusema labda, sababu huwa hatusemi kitu ambacho hakipo. Ni kwa sababu Maria mama yake hakuwa na doubt kuhusu ufufuko. Inaonekana Mama Maria hata hakushtuka, hatusikii kama alishtuka kwamba mwanaye ame. Na Mama Maria alikuwa na uhakika kwamba anayeongea na anayewaona na anayekutana nao ni mwanaye. Hakuhitaji kuimarishwa katika imani hiyo. Hilo linaweza kuwa mojawapo, kwa sababu Maria aliweka hayo moyoni na aliyaelewa kuliko mtu yoyote yule, na hicho kilimshangaza kwamba mwanaye aliyemjua kwamba sio mtu wa kawaida, alimjua toka tumboni kwamba ni mwana wa Mungu, alishaambiwa kuliko kabla ya wote sisi hatukuelewa. Maria alikuwa anaelewa zaidi kuliko yoyote ile fumbo hili la utambulisho na umungu wa mwanaye. Kwa hiyo pengine Yesu hakuhitaji kwenda kujionyesha kwa mama, daima alimuweka pembeni, kwa sababu ni chombo cha pekee na ndiyo imani ya kanisa na embodiment tunaita ni na akisi imani ya kanisa yule mama, na kwa hiyo ni silent, anaamini na hahitaji kuthibitishiwa kama vile Tomaso na mitume wengine waliokwenda Emau kwenda kuvua mambo, wengine waliondoka kwenda kuvua mambo yamekwisha. No, the mother was always there, na alibaki Yerusalemu mpaka mwisho, mpaka Yohane alipohama kuelekea Efeso, na huko akaishi naye huko Patmos, na baadaye Yohane akamtafutia mahali juu ya mlima unaoitwa eh, eh, Korestos ambako alikaa. Sasa hilo ni mojawapo, unaweza kusema ni mojawapo, hakuhitaji kuthibitishiwa na Maria. Lingine ni kwamba kwa kuwa Maria alikuwa pale Yerusalemu kila siku, hatusikii kama alihama au akakimbilia akaenda Nazareti. No, alibaki Yerusalemu na alikuwa na wale wanawake wote waliokuwa wamekusanyika kungojea Pentekoste, ujio wa ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Maria aliona yote, alikuwepo.
Na kile alichokuwa anatenda Maria alikiona, na pengine kama ile nafasi yake anayoiweka Luka ya kutafakari, alikuwa ni mama wa tafakuri, hakusema neno, hakusema lolote. Tunasikia hata pale msalabani hakusema lolote. Maria aliyaweka yote, yalimuumiza, na pengine hata katika utukufu alikaa kimya, kwa sababu alishaonja utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu, na imani yake hiyo ilimtosha. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni hivyo, kwa sababu hatuwezi kuspeculate kwamba labda alikudharau au hakumtilia maana. No, alikuwa pamoja naye wakati wote kiroho, na kwa hiyo Maria never doubted these things that the events, alikuwa na tafakari, anashangaa, anaambia hata mbinguni, anabaki ni anayetafakari kwa namna ambayo sisi hatuwezi kufikia hapo, kuwa ni kiumbe kilichokuwa karibu na Mungu kuliko yeyote yule, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuwa Injili ziko kimya, swali yako tunaita ni speculations, ni msingi wake unaweza kurudi tu kwenye simulizi za kuzaliwa kwake, yale yaliyokuwa anayafanya Maria, hahoji, haulizi, ni kimya. Hayo hayo yanaendelea kwa kuwa aliamini pale aliposema mimi ni mtumishi wa Bwana. Akaendelea hivyo na ukimya wake, pengine anasikia maneno ya kutoka kwa Simeoni anamkata vibaya, lakini alikuwa anatafakari. Nafikiri hiyo tafakuri imeendelea mpaka inayosema. Kuna swali lingine? Karibu sana. Asante sana kwa swali hili. Ni kweli hata Yesu alirudia hilo yule bwana alipomuuliza jirani yangu ni nani, na alijibu hilo hivyo alivyofundishwa na imani ya Kiyahudi. Yule Wayahudi waliambiwa eh, wampende mtu au jirani kama unavyojipenda wewe. Yale unayopenda utendewe uyatende kwa wenzako, usitende kile ambacho hupendi kutendewa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio kipimo sisi wenyewe, wewe mwenyewe. Lakini Yesu katika Injili, hasa Injili ya Mathayo pamoja na Injili ya Yohane, anaweka vipimo tofauti. Yesu anaweka sheria mpya, Musa mpya katika Injili ya Mathayo. Kuna sehemu ya Mathayo katika sura ya 5, ile hotuba ya mlimani, Yesu anaweka kipimo kingine, sio kile cha zamani tulichozoea, hata katekesi tuliyozoea. Yesu katika ile sehemu iliyosema Injili ya Mathayo sura ya 5 anaweka vipimo vya juu zaidi kwa waumini. Wewe hutakuwa zaidi tofauti, tunaisema seme neno, sijui neno la Kiswahili, lakini anasema kama dikaiosune, manake ibada yako na maisha yako, utakatifu wako hauzidi ule wa Mafarisayo na Masadukayo, hamna kitu umefanya. Wewe unafanya unasalimia yule anaye Unayempenda, hata wao wanafanya hivi. Wewe una acha yale ambayo hata manafiki Wafarisayo wanaacha hayo pia. Kama hunywi pombe, hata wao hawanywi. Kama huli nyama iliyozongwazongwa kwa ajili ya kutambika, hata wao hawali. Kama wewe una hufanyi kamari kwa mfano, mambo hayo walikuwa wafanyi, hata wao wana. Kama kwenda Sabato, hata wao wanakwenda. Kama ni kuja kusali Jumapili, hata wao wanasali. Hata muuaji anakuja kusali. Kama wewe unafanya mambo hayo, umewazidi, umezidi nini? Mkristo ana standard nyingine, level, another level. Kwa hiyo Yesu toka mwanzo tunaita antithesis katika hiyo sura ya 5 ya Mathayo, ile hotuba ya mlimani, Yesu anaweka kigezo cha juu. Mliambiwa mpende jirani yako na uchukie adui. Anasema no, nyinyi mumpende, mwapende adui zenu na wauaji wenu, watesi wenu. A standard tofauti. Mliambiwa, ameeleza hapa antithesis kama saba hivi amezitaja. Akasema nyinyi muende juu zaidi, sio kipimo chako wewe au kipimo cha zamani kilichoambiwa. Sasa mimi nimekuja na wadai waumini wa Kristo wanaonifuata mimi, kipimo chao ni juu. Kipimo chao cha juu ni kipi? Kuwa kama mimi. Ndio kipimo cha juu, ndio kipimo chetu, sio kipimo cha sheria au kanuni. Kwa hiyo hata kupenda sio upende kama wewe tu, kama nilivyo anaowafundisha alimwambia fanyeni hivi. Kwa mfano alipotoa ule mfano wa Msamaria mwema, alafu akawaambia yule bwana alipoambiwa fanyeni hivi, tenda yaliyo sawa kama wewe unapenda kutendewa, unavyopenda kutendewa. Alafu yule bwana akamuuliza, kwani jirani yangu na? Yesu akautoa mfano wa yule aliyepigwa njiani, alafu Msamaria akamtendea wema, akampeleka hata akafunga vidonda vyake, akampeleka hata kwenye mahali nyumba ya kupumzika, akawa radhi kulipia hata gharama ya kuishi pale mpaka apone, nitakaporudi nitalipa. Alafu akasema ni nani aliyekuwa jirani? Wale waliopita pembeni, makuhani na Walawi, na wakapita pembeni hawasiguse mtu yule aliyeumizwa amelala pale makufani. Ni yupi alikuwa jirani yake? Wakasema hata watoto wakasema yule aliyemtendea mema, nenda ukafanye hivi. Kwa hiyo kipimo ni tofauti. Kipimo chetu sasa ni Yesu mwenyewe, upendo ule ambao unafikia kiasi cha kufa kwa ajili ya mwenzako, even when he is a sinner, even hata yani hata yani hata ambaye amekutendea mabaya mpende, sio ile ya kusema tu chukia jirani au jino kwa jino, lex talionis, jino kwa jino. Hapana, Wakristo wanapaswa kupenda si kwa kipimo chao. Kipimo ni mimi, mimi ningefanyaje? Unapokutana na shida, mara nyingine inanitesa sana, mtu anapata shida, unakuta mtu mwenye shida, swali la kwanza ujiulize, sio mimi nifanyeje? Hapana, Yesu angefanya hivi. Hapo ni ngumu na unapata challenge. Hata jana nilipata matatizo. Unajiuliza ni moja, sikufanya vizuri, nilikosa, lakini nilikuwa na lengo la kufundisha kitu fulani. Yesu angefanya nini pale? Hilo ndio swali la Mkristo, sio nifanye nini. Wewe huwezi kuwa kipimo. Mbona wewe mwenyewe useme hapa kwamba sisi tunajichukia wenyewe, wengine tunaonyesha mfano mbaya na scandalize, tunawakwaza watu kwa matendo yetu.
Huwezi kuwa kipimo sisi wenyewe, kwa sababu sisi ni imperfect, sisi wenyewe si wakamilifu, na huwezi kutumia kipimo kisicho kikamilifu. Huwezi kutumia mizani ambayo wewe mwenyewe huna uhakika unaitumia eti ndio kigezo. Hapana, Yesu ni perfect, is the perfect mwana wa Adamu. Kwa hiyo yeye ndio kipimo. Ndio maana akasema tupende kama mimi nilivyowapenda. Ni kipimo cha juu kuliko vyote, na you cannot get standard hiyo tena, ambapo amekufa kwa ajili ya watu waliotaka kumuua na waliomuua, watu ambao hawakumwamini, waliomtukana na kumdharau, hao amekufa kwa ajili ya hao. Upendo huo ndio kipimo chetu, ndio maana yake. Yes, sasa ina maana sisi tunaitwa kwenye standard nyingine tofauti na watu wengine, watu wa mataifa. Waumini wana kipimo kingine kabisa, wa Wakristo wana kipimo kingine, na kipimo hicho ni Yesu. Wamwangalie yeye na wafuate yeye, ndio hiyo lengo lake. Sasa mmoja huyo alikuwa na swali, karibu. No, I mean, yeah, mi nimesema sio mpaka ufe because sometimes you are not demanded to die or to be killed or whatever. Hiyo ni the highest point, lakini nimesema hapa wazi wazi kwamba kipimo ni yeye. Yesu amefanya nini? Anything you are doing, hata kula angekulaje? Wewe kama kuna mtu ambaye yuko hapo jirani, kuna vitu episodes nasema ni vituko ambavyo vinafanyika hata kwenye jumuiya za kawaida. Mtu anaferenga yote chakula yote anamaliza kwenye sahani, wenzake hawana. There is, what anapokuwa yote. I'm sorry kusema, lakini sio hapa kwetu present a good face of ourselves, but actually unashangaa huyu binafsi ni kitu kidogo, but then if Jesus was there he would not eat it. Kwanza angemwambia si chote hawa, he would be the last because he said I came to serve, na nimekuja kutumikia, na alafu pia anasema wa mwisho ndiye atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo I will always, Jesus is the swali lo chochote tufanyacho. Hii imeandikwa vitabu vingi. Jesus is our standard, sio mimi, because I'm weak. Therefore mimi najiuliza, na hii ndio standard always, even katika kunywa maji. Kuna mtu amekuja kuomba kitu alafu unajiuliza swali la kujiuliza, Yesu angefanya nini? And that's the, ndio ni swali kubwa, ndio standard. Kipimo sio mimi, ni yeye. What will he do if in this case Hapa amekuta ni asiku siku hata hii kiburi chetu, angetukana, angekasirika. That's hata kasira zangu. Jesus is the standard. Atachukia kama ni kitu kinachomchukiza Mungu. And Jesus did. He was angry in the temple, kufukuza watu na kupiga mafimbo, sio alipiga sana, but he was angry. So he got angry. Alilia wakati wa Lazaro. There are things that are emotional as well, na alionyesha emotion yake ana control namna gani na sababu. Sasa sisi pia kipimo chetu sio sisi wenyewe, because we cannot, a finite creature cannot be a standard for the other. Tuna tunaalikwa kuwa, the question is how would Jesus react? How would we do? Angekuwepo ndiye how can I imitate him? So that's the issue. Ndio maanake nimesema Yesu ni kipimo chetu. Whatever, hata uhitaji mambo makubwa, vitu vidogo tu, ni vingi tu. Hata Udi, Yesu angeamka kwenda kusali au angelala? Sometimes ndugu, hata wengine wanasema ah, najisikia vibaya, kumbe ni uongo. Yesu angesema hivyo kweli? Angeamka bila hata kufanya ishara ya msalaba, anaenda ku breakfast, anapakamia chai kule na mkate, anachukua nusu ya mkate na mwingine hana. Ah, those are the small things, the very ridiculous things. What will Jesus do in any occasion in my life? Hiyo ni swali. If you manage kweli, ukiweza kuishi na hilo swali, wewe ni mtakatifu, nakwambia. Ukiweza kila kitu ufanyacho, ukasema, ukatoka pale, sema Yesu will do this, Jesus will do this. Kwa hiyo wewe nakwambia utakuwa mtakatifu. Mwalimu ana anafundisha anasema Yesu what would do Jesus afanye? Unampiga mtoto mpaka anazimia. Jesus will never do. Unakwenda kuiba. No, those are evil things. Hiyo hata kufikiria hana hamna kitu. So we go to the positive. Vitu gani ambavyo ni vyema katika standard ya wema, ninaweza ni nani atakuwa kipimo changu? Sio mimi kweli, sio mimi, kwa sababu I cannot do the perfect. I can only think of. Ndio hilo swali nimesema, Yesu angefanya nini? Ndio kipimo chetu. Ndio hivyo angefanya, na hivyo ndio hilo swali, Yesu angefanya nini? What is teaching is what you should do and that is what he will do. Yesu hawezi kufundisha kinyume cha alivyo anachosema. Yesu angefanya nini? That's the hiyo Yesu angefanya nini, sio alisema nini. More than that, what you have the spirit of the Lord now and he will teach you every day. You are walking with the Holy Spirit. What will he do? Ukikuta mtu unamwambia hata na kudharau, kung'uta vumbi, go to the next house. Ndio hivyo Yesu angefanya, eh. Ndio, kwani alisema ni marais, eh. Na ndio kipimo kinacho kuchallenge. Life is a challenge. Mm. Yes. Sasa ngoja nikuele wewe, kwani huoni mfano wake alionyesha pale msalabani? Can you imagine? He forgives them, aliwasamehe. Akasema Baba, wasamehe hawa hawajui wanachofanya. Can you do that? Aliyemwiga ni Stefano, wakati anakufa wamempiga mawe, jiwe mpaka linapasua kichwa, but he could still speak. Akasema Bwana, uwasamehe makosa yao, wasamehe. Akakata roho. Those are the last words of Stephen. Baba, mikononi mwako naweka, akaisha.
That is the challenge we have. Tena ni kipimo kikubwa, lakini kikali, kigumu. No, Christian life, wanaandika wataalamu, Christian life is a heroic life, sio maisha heroic. Heroic manake ni maisha ya kishujaa. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kishujaa. If you dare live as a Christian, wewe ni shujaa. Na Yesu hakutuita tuwe ma cowards, ma nini, ma cowards au ma watu hivi vitu hauku unafuata mkumbo. No, you make decisions each and every time today. Kwa hiyo sisi tunaitwa kuishi maisha ya kishujaa. A Christian is a hero in this world. Kwa hiyo tunaitwa kuwa mashujaa, na mashujaa ni watu wanaopitia magumu hata ambayo wengine hawawezi. Ndio hiyo sababu, sio kwamba amepitia maisha lele mama. Kweli kuishi Ukristo ni ushujaa, kama kweli tungeishi Ukristo, lakini wengi wetu ni mafeki matupu. Ndio hiyo sasa. And what do you do every time? Ungeweza kusamehe, utasikia furaha ambayo haipo na haitoki kwa mtu yoyote. Kuna kitu ambacho tunaogopa kukiona. Hebu jaribu usamehe uone, utashangaa furaha na amani ambayo hakuna ulimwengu huu haipo. Yani, au utende kitu ambacho ni kigumu, hakuna malipo, hakuna ni, you just do it because you follow Christ, utapata furaha ambayo haitolewi na chochote kile. Ndio hiyo. Ulikuwa na swali. Kwanza kama ni tofauti, nauliza kwanza tumalize, kama ni tofauti anaendana na hii au ni mada tofauti? Eh, hajasema ni makosa, ndio maana ametoa huo mfano. Sheria ipo. Kwani Mlawi aliambiwa kwamba hatazika? Pale hakuambiwa kwamba anaenda kwenye ibada. Sheria ile ni ya ibada. Nani alikuambia kwamba alikuwa anaenda klabuni? Ndio nasi no, hakuna mahali anasema kwamba walikuwa wanaenda kwenye ibada au msikitini, kwenye msikitini au hekaluni au kwenye sinagogi. Hajasema hilo. Only if you are going to worship, huna nafasi ya kujitawaza, kujitakasa, ndio huwezi kugusa. Hawa walikuwa wanaenda kutoa sadaka, hajasema walikuwa watu kama wa kawaida. Tena akaweka hawa ambao they were supposed to do good, walipaswa kufanya mema. Alitoa mfano huo, sio kwamba kwa sababu walikuwa Walawi kwa hiyo walikuwa wamekatazwa. Wapi imesemwa kwamba Walawi wasiguse watu wagonjwa, wasiguse maiti? They kwani hawakuzika ndugu zao? Only when they were going to the temple or to the sanctuary, hapo wanapaswa kukwepa hiyo. Hata Walawi wanapokwenda kutolea sadaka, wanapokwenda kuabudu, wanapoenda kwenye sinagogi kwa sala, wajiepushe na hilo, lakini sio kwamba kimaisha hawagusi wagonjwa. Wametolewa mfano kwa sababu they were supposed to be good people. People expected them to show mercy, but they didn't. Whatever pretext, na wangekuwa na sababu ingine, lakini hakueleza sababu because yeye amewatoa mfano kama watu ambao wanapaswa kufanya vyema.
Na si kwa sababu walikuwa ni watu wanaoenda kusali wakati huo, hapana. Hata hivyo, kama wangekuwa wanasali, hata kama walikuwa wanaenda kutolea sadaka, they were supposed to kuangalia kwanza, kwani waliambiwa wasiangalie? Wanawapita mbali kama wangekuta ni maiti wange labda kwenda kutoa habari, mtu huyu kama amefariki. Wewe unakuta mtu amefariki hapo njiani, unapita pembeni, hutoi habari kwa watu, hata jirani, jamani, kuna mtu amelala pale. These people did not care about the moribund, yani yule aliyekuwa mahututi. That was not the way they should do. Hata kwa Walawi, kama alikuwa anaenda hekaluni au kwenye ibada huko kwenye sinagogi, wangepaswa wangekimbia waite watu perhaps, but they didn't. And lengo lake ni kuonyesha ni mtu ambaye anapaswa kufanya vyema katika jamii ile. Walitegemea waonyeshe upendo at least in some way, hata kama hawezi kumgusa, aite watu, jamani, mi naenda kwenye ibada, nitaharibu ibada, msaidieni, njoo msaidie mtu hapa amelala. But that's not the way you should react. Kwa hiyo yeye alitoa mfano wa hawa wawili kama ni watu waliotegemewa wawe wema, wanaotenda vyema kwa upendo, lakini hawakufanya hivyo. Ndio akatoa extreme nyingine, ni extremes tunaita ni hyperbole, extremes. Alitoa extreme hizo za watu hao wawili, aina hizi mbili, na extreme nyingine ya Msamaria ambaye hata hakuamini Mungu wa Israeli. Wasamaria walikuwa na miungu yao ile li sanamu la the calf kwa Kiswahili, na ndama wa dhahabu waliweka kwenye hekalu lao kule Mount Gerizim. Kwa hiyo walikuwa na imani tofauti kidogo. Kwa hiyo akatoa extreme mbili. Extreme ya kwanza ni ya Msamaria huyu, ya kwanza ni hawa Walawi ambao they were to be taa kwa imani ya Kiyahudi, and then akatoa extreme ya mtu ambaye hamwamini hata Mungu yule wa Israeli yenyewe ya Msamaria, lakini Msamaria akatenda mema, not because of his religion, sio kwa sababu ya imani yake, ametenda kwa sababu ni binadamu. You see, sio hiyo sababu. Kwa swali hapo. Yes, ni ushujaa, natumia neno hilo, is heroism. Unajua mama, hicho ulivyosema ni malezi, sawa, ni malezi, na wengi nasema tu masikitiko makubwa, wengine wametoka kwa yeye ni mwenye mtoto pekee, wengi sasa hivi ni kila kitu anapewa yeye tu, he is the center of attention, na mengine yamezaliwa, samahani sana, wengine ni wa mwisho, yeye anapembe yeye, dada anakuja anamletea nani sambusa, huyu akija anamletea chocolate, huyu akija, he is the yani everything is focused on him or her. Huyu haja ni ngumu sana kumfundisha na ni kazi ya malezi, na how would you teach such a child ambaye yeye mwenyewe tu yeye ni baba kuja anaita kwanza, "William mwanangu mpendwa," mwingine anamuita bosi wa nyumba. Bosi gani? Kumpavu kabisa.
Vitu kama hivyo ndivyo vinavyo society ya sasa hivi. Kuna hali mbaya sana, na nimeona huko Ulaya baba nakuja na mama wameshikana wote, machozi, yani wamevimba macho nini, mtoto wetu amesema atatuua kama hatumpi milioni 2 dola. Nasema nasemaje? Sasa hatuwezi kwenda nyumbani, ni matajiri, lakini they were crying to hell. Yani una niliogopa. Ah, sasa ana bastola inang'aa namna hii mtoto wake. Kwa nini? Sasa elimu wako nahitaji $200,000. Ah, baba anachomoa, anambusu na kumkumbatia, nenda shuleni, anapakia kwenye gari. Eh, hakuna suffering yeyote, aruhusu hata aguse udongo. Anatoka shuleni, hey, usipite hapo hapo. Eh, eh, oh, oh. Ndio tunalea sasa hivi. Look at them, they become fools. Yani hapa naangalia tu nasema hili limesha kabisa hapa mtuzi wako maelfu hapa, angalia, kuna kitu hapa hakuna, kwa sababu kila kitu ni yeye. Ana redio huku, ana huku, ameona ning'iniza masuruali na nini na mabangili mabangili na machaini. Yani kama ungekuwa na mdogo wako, mimi nilelewa na familia kubwa, siwezi kula kitu bila kwa, naanza na yule mdogo kabisa, the last. Yani namuona yeye kwanza, nimelelewa hivi sharing and hata kidogo unamenya pale, ngawa unabakiza kikubwa zaidi kwa sababu lakini at least unamuona yule mdogo hawezi. Wakati ugali tunakula kwenye beseni moja au wali au ndizi whatever is cooked, kuna kale kadogo kanashindwa kula, lakini na mmoja hapo ni gangwe tonge linaanzia huku, anakula kwanza lizima lizima, alafu ndio anaweka mchuzi. Unamwambia huoni mdogo wako atakulaje, atakula maliza. Ah, wachana, usimsumbue wewe bwana. Ndio najua kwamba haoni, na wengi wako hivi. I tell you, yo mtaona tu ulimwengu ujao. He will not care kwamba wewe uko hapa hapa, mnapita. Mimi ni mtu mwenye umri mkubwa, unapita na kupiga kumbo, unatandauka kule, unakuta mtoto mjukuu wako anakutia kumbo mama nje. Hey, nami mmoja hapo nimeshagombeza, nagombeza, nasimama, nasema unioni wewe, wewe unaweza kumpiga babako wewe. I'm sorry, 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 prof, sorry. Prof gani pumbavu? Na watu na wagombeza wa kike hapa kweli, huwezi kupita ulimwengu kama wewe upo tu wewe unaona hapa nimejifunza tu Un- njiani anasimama katikati na simu hapo katikati kwenye corridor hizi anasimama katikati na anaona watu wanakuja na wengine ni wakubwa wanakuja, anasimama hapo katikati wanaongea, ah, na simu yake ah, yeah. Ajali kabisa. Ubinafsi huu umetoka wapi? Kwani mbona sio adabu ya Kiafrika? Ni jeshini tu walitukomesha kule kule, unafundishwa adabu, lakini sasa hivi haipo, na hata hivi wanakwenda huko miezi 3 ajifunza nini? Discipline gani? Hamna kitu, kwenda tu kung'ang'aa macho pale, hamna kitu. Lakini wakati ule unapigwa miezi 6, ukitoka huko umenyooka namna hii. Tena afande tena wanachagua wale wafande wa kike wa yangu, anakutukana paka sasa, nimefanya nini? Pigwa ngwara chini. Hey, sasa afande, hakuna kuuliza. Na mimi nimejifunza huko na kujua kwamba mwenzako yupo kwa ajili yako na wewe upo kwa ajili ya mwenzako. But these people nowadays they don't have that aspect, hawana hiyo. Sasa hilo ndio linalosababisha sasa hivi unashangaa. Mimi nimeona, nimeshangaa sana miaka ya sasa, hatukuwa hivyo sisi katika ukua kwetu hapa. Kwa hiyo matokeo hayo unayosema nyumbani, watoto tumewafanya kuwa wajione ni miungu.
Everything is for me including your life. Hajali kama wewe unakufa kesho, napata nini? Kwanza asivyo kabla sijafaidi. Na ndio hivyo tunaita utility. Hmm? The concept of utility. What is the man becomes utilitarian. What do I benefit from, even from my father, my mother? Not what I can do or what I can give them or whatever. No, that is a far off question. Hakuna. Ni utilitarian concept. Utilitarian ni philosophy mbaya kabisa. Ninafaidi nini kwako? Hata kuwa na mahusiano, nikusalimie wewe hapa unapita au, even to open the mouth hamna. Ni kijana mdogo tana miaka 15 20 hawezi kumsalimia mtu mwenye miaka 65 70, hamsalimii. Ah, is the same. Anapita very few, unatambua huyu, unasikia "Good morning, good morning sir, good morning prof." Mm. Unatambua huyu amelelewa, anaona mwingine, wengine waoni hapa, niona maelfu hapa waoni, unapita na kutia kumbo na kwenda kule, no, akusalimie shikamoo. Ni mtoto mdogo, wengine vitoto hivi nakuwa hapa, wengine only 17 16 years, viko hapa unafanya nini certificate ya diploma, mtoto mdogo hata kusalimia tena na kupiga kumbo na wewe. Hi, why? Because that attitude anaipata kutoka nyumbani kwamba he is the, wewe lazima umpishe wewe, sio mimi nikupishe wewe, so he is the center. Na hii ipo, and then therefore to infuse, kufundisha upendo huu tunaozungumzia. Kwa hiyo Yesu angefanya nini akikutana na mtoto? What will he do? Yesu angefanya nini? Ni swali la mlezi. What will do Jesus? Hata angewanyima chakula, perhaps Jesus will start from there, kuwa- kuwafundisha kupenda, kuwafundisha kujali mwingine. How what would, ni swali mama anapokuwa au baba anavyokuwa anaangalia watoto wake, anasema niwafundisheje kupenda, niwafundisheje kujali mwingine, niwafundisheje kwamba kuna yule mdogo pale hawezi kutembea, wanamwacha. Kuna mmoja nimemkuta njiani analia, "Nani- nini mwanangu, Si- sielewi sasa wameniacha." Niliumia sana. Yule baby nimetoka chekechea huko, kinalia hapo njiani, nikaamua kuenda naye sasa. Twende wapi? Nyumbani. Ah, tunaenda. A small tiny little thing, 4 years old. Wameacha kwa sababu hawajali. Ni nini hiyo? Ni attitude. No. Tuanze nyumbani, labda nyinyi mnakutana huko katika jumuiya na nini, unaogopa kuwa unpopular, kuwa usieleweka, usiyependwa, lakini semeni ukweli, ndio ushujaa wa Ukristo. Na kwa swali hapa, yes, ile la pili. Hakuna aliyehesabu mbingu. Ninavyojua katika Biblia hatukuambiwa kuna ngazi za mbingu. Katika uumbaji kuna mbingu moja ambayo ni makao ya Bwana Mungu Mwenyezi, na hiyo ni kwake na si kwa wanadamu. Juu ya rakimu imeandikwa makao ya Mungu, tunaita ni divine abode. Huko ndiko Mungu anavokaa na malaika wake, na kama kuna walio tunaita watakatifu wanakaa huko. Sasa huko, swali moja, hatukuambiwa imepangwaje huko, kwa sababu haikuhusu. Katika Biblia imeandika tu yale yanayokufaa kwa ukombozi wako upate wokovu. It is not a speculative book. Watakatifu wa malaika wako milioni ngapi? No, that is not important for your salvation. What is written in the Bible is for your salvation. Things that are important for you to be saved. Hiyo ndiyo in Biblia. Haikuandikwa kwa speculations, ni maswali yako ya kijingajinga. Samahani, sio wewe, lakini kusema mbingu ngapi, it's not written nowhere, na mtu asilete maneno hayo, yametoka kwa vitabu vilivyoandikwa baadaye. Kitabu cha Enoch. Kitabu cha Enoch ni kikubwa, kina volume 1, 2, 3, na hicho ni simulizi zilizoandikwa, sio kilichokubalika kama kitabu cha neno la Mungu. Ni simulizi zilizoandikwa kwenye karne ya pili BC mpaka karne ya kwanza inaandikwa, na hiyo ilikuwa ni wamechanganya na baadhi ya imani, na kwa hiyo kuna kitabu cha Enoch cha Ethiopia, kuna kitabu cha Syria na vitabu vya Enoch, na wanauliza maswali yaliyokuja sasa katika simulizi hizi kwamba Enoch ambaye alikwenda na huko alichukuliwa hakufa, huko alikwe maisha ya baadaye huko alikwenda wapi na amefanyaje huko. Sasa ndiko wameweka simulizi nyingi ambazo wameingiza hata mambo ya kipagani. Kwa hiyo kitabu hicho kipo, kitabu cha Enoch volume 1, 2, 3 vipo na kuna malaika wangapi wakuu wameandika kitabu cha Enoch. Sasa ukitaka kwenda kusoma ukasome, kipo huko library, kipo Enoch 1, 2, 3 kipo. The Watchers, wale ambao wali hata wale ambao walilala na wanawake wazuri wa binadamu wakazaa yale wale majiant yale. Hiyo ni kitabu cha Enoch kimeacha aina fulani ya simulizi hizi ambazo ni speculative, sio kama nanielewa, na hicho hakikubalika hata katika vitabu rasmi vya imani hata kwa Wayahudi hakipo. Kilikataliwa kwa sababu kiliandikwa even miaka 100 200 wakati kabla ya Kristo, na kwa hiyo kilishawekwa nje, sio kitabu rasmi cha imani kwa Wayahudi, ni kitabu ambacho kime kama hadithi kwa Waislamu, sijui ni Deuterocanonical, sawa na lakini kwa wataalamu sisi tumestadi sana, tumekisoma sana. Sasa huko ndiko kuna mambo hayo. Unajua malaika wakuu sio watatu tu kama tunavyoambiwa kwenye Rafaeli, Gabrieli na hao wako tisa, na mahali pengine kwenye Watchers kitabu kingine wako 12 malaika wakuu, Urieli sijui nani wapo, lakini hawapo katika Biblia hii takatifu hii ambayo ndio kitabu kinachoaminiwa kwamba ni kitabu kilichohubiwa na Roho Mtakatifu ambacho kimekubalika na Wayahudi na sisi Wakristo tuna Biblia ya Kikristo ambayo ina Agano Jipya. Sasa hizo unaosema mbingu tatu, saba, nane, hizo nazo hazipo kwenye Biblia hii, ni kitabu cha Enoch ambacho wana hata Yakobo, sio Yakobo, sorry, hata Yuda, waraka wa Yuda anataja Enoch kwa sababu ilikuwa popular in those days, kuanzia karne ya pili BC mpaka karne ya pili AD ilikuwa ndio popular, watu wanazungumzia vitu hivi ambavyo havikuwa vimekubalika kama kitabu cha imani. Kwa hiyo hizi mbingu tisa au saba au 30 mimi sijui, isipokuwa najua tu wanasema kuna mbingu saba, always seven.
Na Paulo alikwenda mbingu akiwaambia, maana yake nini? Mbingu hizo sita saba ni utimilifu wa utukufu. Kuingia mbingu hizo, ngazi hizo zinaonyesha utakatifu wa Mungu na utukufu wa Mungu, ngazi hizo. God is ineffable, he is the highest, most high. Kwa hiyo anakokaa ni mbingu ya mwisho. Sisi tuna hatua za kwenda mpaka tufikie pale, and only few would be allowed to reach, kufika in the presence of the Almighty. Manake ni kitabu hiki kwa lengo la hili ni kuonyesha utukufu na ukuu wa Mungu Most High, inaitwa Elion, Most High, ambapo mwanadamu hawezi kufika na wanaobahatika kufika they are approaching him to kufika mbele ya the real presence of God, nobody can stay there. Kwa hiyo kuna ngazi, that's what they think. Umenielewa? Kumkaribia Mungu, you can't. He is the fire that burns and consumes anything ambacho kuna. Therefore there are stages of towards this. Sasa kadri unavyomkaribia Mungu ndio mbingu ya juu. You see, that is what they were speculating. Na hiyo haipo kwenye Biblia. Mungu anaweza kuwa hata karibu kwenye tumbo lako. Mungu ni mystery kubwa sana, anaweza kuwa mdogo kuliko chembe ya udongo, because God is spirit, not material. Mimi naangalia mama, Mungu yupo ni mdogo kuliko sisimizi, at the same time ni mkubwa kuliko galaxy zile kubwa ambazo jua letu ni kama chembe ya ngano. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo he spans all expands, ni Mungu yupo ndani. Kwa hiyo Mungu hana mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. It's too ridiculous. He is everywhere, omnipresence. Lakini hiyo hawakuona, na katika Biblia wanatuachia God is omnipresence, yuko kila mahali, ni mkubwa. Ukubwa sio kwenda juu tu, hata chini. Kadri unavyoshuka chini, ukubwa wako ni mkubwa zaidi. Ukubwa sio kupiga kelele, ukubwa ni kukaa kimya. I wish you can meditate on that. Kadri unavyokuwa mkubwa ndivyo unavyokuwa mdogo. Nenda ukafikiri, kadiri unavyokuwa mkubwa ndivyo unavyokuwa mkimya. Mtu ambaye ni mkubwa sana haongei. His presence is enough to scare you to death. Yes, kadiri ndio Confucianism, the philosophy of Confucius. Confucius anafundisha kwamba kadri unavyokuwa mkubwa ndio utakaokuwa mbali na watu, sio ukakae huko klabuni na tuzoeane. Mkubwa hazoeani, anapaswa kutokea mara moja tu, na ndio maana baba asiende kule jikoni kule kimoja, anakaa naikola na no hanamba, unajua ile no. Ukiwa mkubwa you stay aloof, that's Confucianism. Unakuja mara moja, then you exert power, ndio ukubwa wako. Mkubwa asionekane upi kila mahali, na people do not like that either. Kwa hiyo ndivyo ilivyo principle in life. Sasa hawa walikuwa na mtazamo tofauti, wanamchukulia Mungu in the material sense. Mungu hana ngazi ya kwenda kwake. Mbona yuko hapa sasa hivi, yuko hapa, mbona yuko hata ungeenda kujificha mbinguni, yuko pale anakuona. Sasa mbingu ya wapi? So hiyo hizi ni speculation. Nasema kitabu hiki cha Enoch kiliandikwa kwenye karibu na mwisho wa kuandika vitabu cha mwisho kabisa, tena ni kitabu kilichoandikwa si na waumini wa Kiyahudi, ni waumini ambao Walikuwa wamechanganyika na dini kadhaa kadhaa, Ethiopic Enoch and the Armenian Enoch, the Assyrian Enoch, na hao wameandika na waliandika kwa kupitia yale mawazo ya imani za kipagani sometimes wakachanganya na imani ya Kiyahudi, kazalisha kitabu very speculative and entertaining. Nani Enoch anatembea na Mungu anamuuliza maswali. No, unatembea na Mungu wapi? Sasa yes, ni anthropomorphic sana hicho kitabu. Kwa hiyo ndio hiyo kitabu hicho. Sasa mawazo hayo Paulo wakati anaishi ndio ilikuwa kitabu kinachosomwa na wengi, kinachojulikana ni wakati huo kwenye karne ya kwanza. Kwa hiyo ilikuweko kitabu cha Enoch kilikuwa kina influence. Ana nimekuambia hata waraka wa Yuda imeandikwa, ameandika Enoch. Says Enoch was coming back from his tangu kwenye eh, kitabu cha Mwanzo sura ile ya tano. Yes. Kweli hata hilo swali nakubaliana na wewe, swali ambalo nimejiuliza mara kadhaa, na nadhani kwa mtu ambaye anatafakari na kuangalia ufunuo wote wa ukombozi wetu, swali hilo huwezi kulikwepa. Why, kwa nini Mungu aliamua kufuata njia aliyofanya, yaani huu plan yake hii, which is very awkward kwangu, mimi nasema na nisamehe, na manake mpaka anakuja kufa msalabani. What is this? It's ridiculous. Shangaza, Mungu huyu aliumba mtu na alijua huyu mtu si mkamilifu, alafu akampa testi ile testi sasa ya na pengine hii, why all these things. Ningesema mimi jibu la kwangu ambalo nadhani si mbali sana na mafundisho ya Biblia. Mungu alitaka tujione kwamba ni sawa na sura na mfano wake. Alitaka tuwe na utashi wetu na uhuru. Hakutaka wa kiumbe ambacho kiko kama paka au ng'ombe ambaye hana cha uamuzi wala hawezi kuhusisia kitu. Unajua mtoto wako kila kitu unamfanyia. See, let me, the most important thing katika maisha ya mtu, kwa mfano wakina mama wanakubaliana mimi na mimi nimeangalia wadogo zangu, nilikuwa nafurahi, kanaanza kutambaa, nafurahi sana, moving on his own, natambaa. Kwanza kucheka ni sign mojawapo ya kwamba ana akili timamu. Mtoto ambaye acheki, nenda hospitalini haraka. Yes, there is something wrong with that child. Lakini ukiona unacheka tayari unajua huyu the brain is okay. Ndio sign. Sasa unaona kitoto kina anakaa pale kulia kuinua na kwenda kusafisha kuonyesha nini, kuna mama ndio hao mtoto manake ni watu wa kuogopa sana kuna mama. Sasa yes really, maana hatuwezi kuwalipa. Mimi sikuweza hata kumpa mama yangu ndondo, Sasa tuache tu. Sasa unaona katoto kale kalikuwa anakaa kwenye mkeka au kwenye sofa au whatever, unamwekea kiti chake au nini, alafu kanashuka chenyewe kinaanza kutambaa. Wote joy, watu wanasikia anatambaa, ametoka kutoka. Mama anafurahi kana kwamba amefanya kitu kikubwa sana, lakini kame move from one place to another on his, hukumlazimisha, yeye ameamua mwenyewe. Anaona kanaanza kutoka, hey, kana kujia mama anapasuka moyo kwa furaha, ana sisi ulikuwa nafurahi, hey, ana mtoto amefika hapa, amekuja mwenyewe, furaha. Alafu unaendelea naye hivyo miezi 2 3, unaona kana inuka, anaanguka na umwambie acha usitembee, no, he has to walk. Eh, unafurahi, njoo njoo njoo, anaanguka, piga hata kichwa chini kwenye mchanga, njoo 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 njoo, unashika. Na wengine tunawekewa nguzo za kujishika, inakwenda, and then unaona.
He wants us to be ourselves in the image, kufikia ule utu aliotupa wa kuwa mfano na sura yake, kwamba tunaenda kwake kwa utashi wetu na kwa uhuru wetu. Mungu hakutuumba tuwe kama mawe. Sasa angekuwa ameumba hivyo, we will not be different from trees and stones and rocks. Tungekuwa sio binadamu. Yeye alipenda tuwe ndio ile sura na mfano. Ni mzigo mkubwa kwetu sisi, ni very costly kuwa kama yeye, mfano na sura yake. We will not be gods, kwa sababu ni sura na mfano, sio miungu. Hakuumba miungu mingi. There cannot be two gods, there's only one. Lakini alitupa kitu ambacho ni cha umungu wake, na hicho kitu ni very precious, ambacho Mungu hangeweza kuwasiliana na kiumbe kingine chochote kilicho karibu naye kuliko hicho alichoweka sura yake. Akituona anajiona ndani yetu. Akipenda kitu anaona sisi na tunapenda. That is what God created. Yeye mwenyewe ndiye amejiletea matatizo kwa kutuumba tuwe na sura na mfano wake. Sasa hiyo hakutaka kufuta mpaka hata hapa amekufa ili asafishe ile sura yake iliyochafuka na mfano wake. Kwa hiyo fumbo la wokovu wetu ni fumbo la mpango wa Mungu ambao sisi hatuuelewi, kwa sababu hakuna aliyekuwepo wakati anaumba, hakuna aliyemshauri, hakuna. No, he is the one who decides. Kwa hiyo hilo ni fumbo la umungu wake, the mystery of God himself, the way he arranged things. Hakuna aliyemshauri. Wewe ulikuwepo alipoumba? Hamna. Imeandikwa kwenye kitabu, hakuna. Lakini ametuumba kidogo tu sawa sawa na yeye. Ile Zaburi ya 8 alituumba kidogo chini kidogo tu. Zaburi ya 8 ile inatukumbusha ukubwa wetu ambao ni scary, unatisha, kwa sababu huo ndio umempelekea haya yote akaenda yalivyokwenda. Alitaka kuona kama sisi tunatembea kwa uhuru na tunamwendea kwa uhuru, sio kama mawe au mamiti manyangumi makubwa sana, lakini hamna kitu. Akatuwekea kitu ambacho kinatupima sasa kuona kwamba huu mtoto anatembea au nimezaa gogo tu linakaa pale. Kuna mmoja nimeenda kwake, mtoto shingo haishiki, alima matatizo makubwa, wakafunga wanaweka kiti, akimwachia tu shingo kumbe imelegea, sio ni matatizo makubwa sana. Nafikiri sio kama yuko hai tena, kwa sababu Mungu anapenda kuona kweli kwamba sisi tunaweza ku exercise our freedom, na akaweka ule mti ili to exercise our freedom, and then when we are capable of keeping the law, kuweka ile Mpango alioweka kama tuna comply, tunashika, angefurahi sana. Lakini sasa tukavuruga. And he knew probably these people, kwa sababu yeye ndiye ameumba wote na alijua, lakini alitaka kuona kama sisi tunaweza kuwa huru. Uhuru ni kitu kikubwa. So he tested our freedom also. And he wanted us to be proud of our freedom, not to be afraid of it, but to appropriate the freedom which he gave us. Lugha hiyo, yani tupokee na kuexercise, kutendea kazi ule uhuru aliotupa. Ametuumba kwa sababu uhuru huo, the will and the intellect. Ndio maana kuna ule mti ni wa maarifa na pia wa kujua ukweli na kujua uhai. Ndio uhuru aliotupa. Sasa alifurahi kwamba ametuachia hicho, aone kama tutaishije, kama tutaweza ku exercise our freedom in respect to his law, kwa kumtambua. Tuna exercise freedom yetu katika kumtambua. Litoto ambalo linakuwa unalipa kila kitu, alimtambui baba yake. What kind of a child is that? Hakuna kitu. Ndio hao tunaogopa ogopa sasa hivi, hata anachukua shoka na mkata baba yake na mama. Those are crazy people. What a child is that? Na Mungu alipenda tuone kwamba tunamtambua, lakini tuna uhuru sasa. Tumeacha. Hii ni kwa ajili ya heshima ya baba. Hatukufanya hivyo, mambo yakaenda vibaya. Sasa kwa hiyo ningesema hicho unachosema hatukuumbwa. Yeye aliamua sasa njia ambayo ndio nasema ni siri ya Mungu, the mystery, kumuumba yule mama bila dhambi ya asili ili atayarishe makao yake mwenyewe. How he should come to us, yeye ambaye ni mkamilifu aje kukaa kwetu sisi ambao tumeshafeli. Akasema haiwezekani, hawezi kukaa tena nasi, hata kule Edeni alitufukuza. Afanye nini? Akaumba kiumbe hicho kinachoitwa Mariamu binti Yoakim na Ana, akaondoa ile maelekeo ya dhambi ndani mwake, akaondoa. Kwa hiyo Maria alizaliwa bila maelekeo, the propensity to sin, to go against God. Sasa akampa maelekeo ya kumwelekea Mungu tu. Na kwa hiyo mama ni wa pekee kabisa. Yeye amemuumba makusudi ili yeye akae ndani mwake, ili katika yeye na huyo mama sisi tuweze kurudi tena, kurudishwa. Ndio hivyo ilivyo mpango. Ukiniambia sasa kwa nini amefanya hivyo, nakwambia Mungu ni fumbo. Nenda ukamuulize siku ambapo utakwenda kwake, muulize kwa nini ulifanya mpango huo. Ndio hiyo mwalimu wetu alikuwa anatuambia wakati huko nilipokuwa huko chuo kikuu, alikuwa anasema, no, this question I can't answer it. No, no answer for this. But when you please make sure when you meet him, ask him. And he said, alikuwa anasema that will be my first question also when I meet him. Ambia kwa nini umetufanyia hivi? And then perhaps he will give us an answer. Lakini kwa sasa hivi katika ufunuo tulionao ni fumbo la Mungu. Nani anajua mawazo ya Mungu? Hakuna. Nani alimshauri kwanza? Hamna. Ndio hiyo swali hilo unalouliza, nimekuambia ni swali ambalo kila mmoja anaalikwa kwenda kujiuliza huko ili upate ufunuo. Pengine picha yote ndio itakuja, lakini katika kufikiria ubinadamu wetu sisi tuko huko huko, utajibu nini? Tunaweza kujibu tu kwa yale aliyofanya siku ile kwenye sura ya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya tatu. Hapo ndipo tunaweza kupata jibu kwa nini mambo yamekwenda yalivyokwenda, na kwa nini alimuumba Maria yeye tu, kwa sababu sisi hatungeweza kujirekebisha wenyewe, tushakuwa corrupt.
Alihitaji yeye aje mwenyewe arekebishe from within, kutoka ndani aturekebishe. Ndio hivyo tu, kurudishia ile utashi uliovunjika, uliochafuliwa. Haukufa utashi ule, haukuondolewa, ulikuwa umeharibika, corrupt. Sasa kurekebisha, alihitaji kuingia tena kwenye binadamu mwenyewe, aumbe kitu kipya, na hicho kitu alianza na Maria mwenyewe. Kilicho alipomaliza hicho, akaingia humo, akaanza kutengeneza wakina Ngowi ambao ni stubborn, lakini nitaenda kwake kwa uhuru, nikosea ni kwenda kutubu. Hawezi kutubu. Hivyo unajiuliza kwa nini Adamu hakusema tumekosa? Mambo yangekuwa tofauti sana. Hilo swali niliuliza wanafunzi wa masters huko nafundisha, naona hata wale wa PhD nauliza, why we do what would have happened if Adam would have said, wakati alipouliza umefanya nini, sema tumekosa, tunaomba msamaha, things would have been different.
Hakusema.
Hawakuomba. Why did they not ask for forgiveness? Na hilo ni swali langu kwako. Kwa nini kweli? Yani nashangaa walikosa opportunity ile, wakaanza
Kusingizia.
kutupiana mpira, na alafu hata Adamu alimtupia Mungu mpira, kamwambia si mwanamke ulinipa wewe, ameleta matatizo. Kwa hiyo Mungu ni culprit, ni mhalifu namba 1.
Lakini Father, inavyoonekana kama ilikuwa Adamu amekubali kukiri kosa lile, labda mkombozi asingekuja,
Sasa anahitajika nini tena? Na tuko na Mungu mkombozi, si huyo huyo alikuwa anazungumza naye?
sababu si Mungu ametoa msa
Sikudhihirisha tu
Unajua Mungu si tunafanya kana kwamba Mungu ni miungu mitatu. Tatizo letu ni hilo, tunafikiria kwa ni nafsi yake.
yani maana yangu ni Father.
Unafikiria Yesu hakuwepo pale? Hilo swali litoka kwa nani? Kwa Yesu pale. Adamu uko wapi? Unafikiri hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Wewe hajasoma falsafa mwalimu.
Sasa wewe mambo yako
Nilikuwa nataka nimkumbushe kwamba Wakapuchini na Wadominikani huko Middle Ages huko walijadili sana swali hili la kwamba je, mkombozi angekuja kama tusingefanyiwa dhambi ya asili au asingekuja?
ndio moto kabisa.
Hiyo it was a discussion sana huko nyuma.
Sasa hata mkombozi angekuja pengine kujifahamisha kwetu, asingekuja kwa ajili ya mateso perhaps, angekuja kwa namna nyingine.
Sawa.
Ndio usifikiri kwamba tu alikuja. Yesu hakuja tu kwa ajili ya kutuondolea dhambi, alikuja pia kumfunua Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So it is not that haingekuwa historia haingebadilika. Yes, sasa alikuja sasa tukamuua kwa sababu hatukuharibika, tuliharibika kule. Lakini kwa mfano kama hatungeharibika, pengine angekuja kwetu bado, kwa sababu angepanda Baba. Mungu alikuwa hajajifunua sawasawa kwa Adamu. It was still a mystery. Sasa Adamu angekuwa karibu naye, lakini mzee, mbona unafanya hiki na hiki na hiki? Angemuuliza maswali mengi, alafu angemwambia hey, unijui mwanangu. Angejifunua kwa namna jinsi, kwa hatua kwa hatua, ambia mimi ndani mwetu, sikuambia tulisikia, hakuwepo, lakini anasema tuumbe plural. Ulifikiri nazungumzaje? Angemwambia mimi ndani mwangu kuna nafsi nyingine. Sasa angejifunua, mimi siwezi kueleza, nisije nikawa kwa kina Enoch, lakini yaani hiyo ni fumbo la Mungu. Lakini ukweli anaosema ndugu yangu hapa, hilo lilijadiliwa sana kwenye karne ya 13 wakina na manake, je, Yesu angekuja kama hatukutenda dhambi? Na katika ile Mbiu ya Pasaka nasema heri kosa lenye heri kweli lililomleta mkombozi. Alikuja kama mkombozi, lakini pengine asingekuja kama mkombozi, angekuja kama mwanga. Umeona, kutufunulia mambo makubwa. Asingekuja kama mkombozi, amekuja kama mkombozi kwa sababu tulitenda dhambi. Umeona? Ndio hiyo naweza kusema tu, muda umekwenda sana. Yes, kuna swali lingine? Karibu.
Sio swali msachi. Na ni wanani walikuwa wanatoka kule Misri, Mungu alikuwa anafanya mambo ya ajabu na wanafia njia, lakini sasa wameshavuka bahari ya Shamu, wanaambiwa mtakakutana nao ua ua wote kiasi fulani, wanaenda wanaua wanaua, wakifika hapa wanaua, japokuwa nao nani Wafilisti wamewasumbua kiasi fulani hivi, hawajamaliza, lakini maeneo mengine wanamaliza kabisa, wanaua. Mungu anasema ua, mbona inatia uchungu.
Ni sawa. Ni sawa, swali hilo limeulizwa mara nyingi pia, na ndio maana kwenye karne zile za mwanzo wa Kristo mmoja aliasi imani akasema haiwezekani, Mungu wa Agano la Kale sio Mungu wa Yesu kabisa. Alisema haiwezekani. Kwa hiyo Mungu wa Agano la Kale ni Mungu mkatili, ni miungu miwili tofauti. Kwa hiyo kuna Mungu wa Yesu maheresi, yani Mungu wa Yesu na Mungu wa Agano la Kale wa kina Musa, ambao huyu Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkatili, kuua, chinja, anamwagiza kwa mfano Sauli aliagizwa amalize wale na wakina mama na watoto, chinja na wanyama, na asilete hata kimoja kutoka huko vitani. Ukatili wa namna gani? Anasema asibaki hata moja, na Sauli alipoteza ufalme wake kwa kutotii ile amri. So it shows how serious it was. Sasa pia ukiangalia Mungu anakuwa mkatili kwa watu ambao sio watu wake, yani wasiomwamini. Na hata adhabu zinazotolewa kwa wale wanaomwamini, kuna nimewaambia kuna sheria aina mbili kwa wale ambao nawafundisha huku. There are two types of law. Tomorrow we continue with those who are, wewe mmoja wapo.
Ndio.
Where is? No, wale wako tuache. Sasa kuna sheria aina mbili. Kuna sheria ambayo haina compromise, tunaita apodeitic. Hiyo sheria hizo, kwa mfano sheria za Mungu zile amri kumi, amri kumi hazina compromise, hazina condition. Unaua unauawa, unazini unauawa. Ni sheria zake ni capital sins tunaita, ndio zinaitwa kwa Kiswahili dhambi ya mauti, ndio inaitwa dhambi ya mauti. Adhabu yake zile sheria kumi zile za amri kumi za Mungu, adhabu yake ni kifo, hakuna katikati. Ukikamatwa unaabudu Mungu mwingine, kata.
Unauawa.
Ukitamka jina la Mungu isipostahili ni kifo. Zile amri kumi zilivyo, adhabu yake, sanction, adhabu yake ni kifo.
Hamna msamaha, hamna msamaha.
Neno hilo ni geni. Sasa kuna zingine ambazo zinaitwa casuistic. Casuistic ni zile sheria ambazo ni condition, zina condition, zimeandikwa kwa if, kama ulikuwa shambani alafu ng'ombe wako wakafunguka, wakaachia, alafu wakaenda kukanyaga au kumuua mtu. Sasa ni condition. Sasa ile condition inakufanya adhabu yake inapungua. Ni condition unazo tunaita casuistic laws. Zipo nyingi sana kwenye kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ziko nyingi. Sasa hizo zina Adhabu pungufu kuendana na mazingira. Unaona? Lakini zile amri kuu za Mungu kumi hazina compromise, hazina mazingira. Uliua ndio, kata. Ulizini ndio, kata. Uliiba ndio. Hizo ulimdharau baba na mama, ukaangalia kuna sheria amri, kama mtoto ambaye hamtii baba na mama yake huwa. Sasa wana jamaa yule akasema, sisi Mungu wa namna gani huyu? Harekebishi watu, mtu harekebishi. Basi akawa yeye mwenyewe yule bwana kwenye karne ya pili AD alikuwa Mkristo, alafu baadaye akaacha, akasema huyu Mungu ni tofauti na yule Mungu wa Yesu. Yesu anatuambia Baba na huruma, tuende tumuombe na Baba yetu uliye mbinguni, tusamee makosa yetu. Sasa huyu Agano la Kale mbona hana hiyo? Huyu sio Mungu yule yule. Kwa hiyo aliweka miungu miwili kwenye Biblia huyo bwana. Sasa sisi tunaweza kusema tu kwamba kwa nini Mungu, tunaweza kujiuliza kwa nini Mungu alikuwa so harsh? Kwa jibu lako sasa, kwa nini Mungu alikuwa so harsh kwa watu hawa? Mungu alikuwa ana train taifa lake, analea taifa lake kuanzia Misri, kuanzia Abrahamu. Hana compromise katika mpango wake mpaka utimie. Chochote ambacho kinaenda kinyume na ule mpango kinaondolewa. Kwa hiyo, kwa nini amekuwa harsh? Mungu hana simile na kile kinachozuia mpango wake usitimie. Na kwa hiyo katika Agano la Kale tunaelezwa kwamba taifa lolote ambalo linazuia taifa lake kuingia nchi ya ahadi, nazuia ahadi yake isitimie, inaondolewa kabisa, erase, extermination, kumaliza. Walianza na wale mataifa yaliyokuwa kina Gogu na kule jangwani, Waamori wote wakaisha. Akaingia Wafilisti, waliisha. Daudi alimaliza Wafilisti. Daudi mpango wa Mungu utekelezwe, na hakuna kiumbe au nguvu yoyote inaweza kuzuia mpango huo usifikiwe. Na mpango wa Mungu ni kuunda taifa lake, yeye awe Mungu wao na wao ni watu wake. Chochote ambacho kinaingilia mpango huo anafagia. Ndio ilivyo kwenye Biblia. Sasa pia tusifikiri kwamba unaweza kumzuia Mungu katika mipango yake, hata katika maisha yetu. Wewe unaweza kuzuia, ataleta kitu ambacho kitakuja kuvuruga na wewe unaondoka hivi. Mpango ya Mungu haizuiliki na chochote kile. Mpango wa Mungu akiamua kwamba anaamua na amepanga hivyo kwamba hiki kiwe hivi, kitakuwa hivyo. And there is no force or any power above, under the earth or over the earth or above the earth or in heaven kinaweza kuzuia mpango wa Mungu usitimie. Kwa hiyo, hiyo ndio fundisho kubwa linaloelezwa kwenye Agano la Kale. Mpango wa Mungu hauzuiliki kwa chochote kile, utatimia. Na katika maisha yetu mpango wake utatimia, whatever the case. Ataondoa au kama kuna atafagia njia ya mpango wake ufike. Kama wewe ndio watu tunamwambia timiza kile ulichoanzisha. Tunaomba sala hiyo kwenye miito, kamilisha kile ulichoanzisha ndani mwetu. Hakuna kinaweza kuzuia, ni yeye amepanga hivyo, kwa sababu is the absolute. Kwa hiyo ndio huo inavyoonekana kwenye Biblia. Mpango wa Mungu hauzuiliki na chochote kile, hata angekuwa malaika hawezi kuzuia, watatii na kufuata. Kwa hiyo yeye anatoa amri, wewe unataka kuzuia wasiende nchi ya ahadi niliyoahidi mimi, wewe fagia.
Wewe nyinyi mnazuia wasirithi nchi hii, fagia Wafilisti, wa Kanani, ndoa. Mimi nataka kujenga taifa langu hapa na remotely. Mwisho kuna ahadi aliyompa Adamu katika uzao huu, na Abrahamu akamwambia mbegu yako itakuwa wafalme ndani mwako, na ahadi aliyompa Daudi, kiti hiki hakitakosa mfalme na atakuja yule ambaye atatawala milele. Tena anajiweka ndani mwake kama yeye tena ataitwa mwanangu, na mimi nitakuwa baba yake, atatawala kiti hiki. Huwa hakuna atakayezuia,
Labda Father,
cannot, wote watakwisha. Yes.
labda inawezekana labda hakuwaagiza waue, isipokuwa wao labda kiubinadamu wameona hawa wanazuia.
Bado wewe sasa unapinga, imeandikwa kwamba amesema kata. Wewe unafikiri Sauli kwa nini aliadhibiwa na kunyang'anywa ufalme akawa kichaa?
Alichukua kumaliza
Hakutii. Amesema utii ni bora kuliko sadaka.
sadaka.
Hiyo sentensi alimwambia ni Samueli alimwambia Sauli kwamba wewe uliambiwaje na yeye? Alikwambia usilete mateka huku, alileta, alienda akaona ng'ombe wazuri sana kule, akaua wale wengine kama kifagio tu, akaleta wale mabaksa makubwa na alafu akaleta mbuzi walionona na kondoo, alafu akakuta wakina mama kule akasema hata jamani kuua hao akaleta wale wazuri wazuri akawaleta. Samueli akatuma, hebu nenda muangalie Sauli amefanya nini? Anatolea sadaka. Nani anamwambia atoe sadaka? Akaja kama Samueli akamuuliza Sauli, what are you doing? Unafanya nini? Akasema natolea sadaka, tumerudi salama na tumepata ushindi mnono.
Mwambie
Uliambiwa utolee sadaka hii, au wanyama uleta wapi? Hasi nimeleta kule, nimeselect wale. Kamwambia uliambiwa walikuagizaje? Na hawa wakina mama wao kutoka wapi? Kaambiwa ni wale wa
ya watu.
Waamaleki na Waamori hawa wanauza. Nani alikwambia walete hapa? Kuanzia leo wewe si mfalme tena. Sauli hakuamini. Sasa si nimefanya vyema? Hukuambiwa ufanye hivyo, ulete wa mateka. Kwa nini? Kwa sababu hawa wangekuja kukorapti watu, kosa ambalo alifanya Sulemani, yaani kuja kuwafundisha kuleta miungu mingine huko na hilo Mungu anafanya makusudi kuleta taifa lililo safi piwa. Na kosa la Samuel la nani la Sulemani hilo, na bado mkosti ufalme ukaparanganyika ukaisha. Ufalme mmoja ule umeishia mkononi mwa Sulemani kwa sababu ya kosa hilo. Aliruhusu kwenda kuleta wakina mama na wa Masuria, alikuwa na 700 sio na 300 na ngapi, sio alikuwa naishi nao, lakini alikuwa nao wote. Yote hii ni kuonyesha kwamba mpango wa Mungu hauzuliki. Uzuliki. Asante sana jamani.
Nimemaliza.
Hujamaliza tena.
Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa na watu wanasema watu sasa hivi ni wakatili sana. Kuna baba mmoja akamchoma mke wake kwa kutumia nani mkaa. Lakini kwenye kusoma kwenye Biblia kuna huyu baba ambaye nini mke wake wala alikuwa hana kosa, yeye kabakwa tu na watu. Sasa yule baba akamkata vipande, kamchinja, alafu kamkata vipande.
Yule Benjamin.
Sasa mimi si ukatili mkubwa Si ukatili mkubwa.
Yule ni tena ni Mlawi. Sasa si ukatili. Sio kwamba alimuua yeye, mama yule alishakufa, walimuua wale wa Benjamini kule, alafu akapakia kwenye ile nani punda akamleta nyumbani, na akatoa onyo kwa ndugu zake kwamba wamefanya hivi.
Mimi ni Mlawi, alikuwa ni Levite. Akasema wamemfanyia hivi mke wangu, na sasa natoa ni ishara, symbol, nakata vipande 12 kwa kila kabila la Wayahudi kwamba we are responsible for this crime. Na sio amefanya hivyo kama ishara ya kwamba wote wahusike na hili tukio, ni aibu na ni laana kwa taifa. Kwa hiyo kila kipande ni kabila Gadi, hawa ni wa Benjamini, hawa ni wa nani, Yuda, na wote, Asheri, wote.
Asheri,
Kila kipande mmemwaga damu, mmekula, mmeua huyu mama, kwa sababu they raped her, sijui kama mnajua, na kuleta hiyo balaa. Sasa yeye akapakia mwili ule, akaja nao nyumbani, akaenda kuukatakata, akaweka kila kipande kiwakilishe makabila yote, tunahusika na dhambi hii. Baadaye wakakasirika sasa wengine, ndio wakaunganika, wakaenda kuataki wale wa Benjamini kwa sababu waliona ni kosa kubwa. Na kwa hiyo sio kwamba ni ukatili, yule alitoa kama ishara ya maovu, uovu uliofanyika. Lakini ngumu sana kukatakata mtu ambaye umempenda. Watu hawa ndio hivyo nasema mambo haya, watu wa zamani muwe macho nyinyi. Jamani, tuachie hapo.